Ni suspect wa kwanza kabisa ambaye alikamatwa wakati wa na uchunguzi huu kuhusu kifo cha Albert Ojwang uliokuwa unaendeshwa na IPOA. Ujumbe wake wa awali aliotoa tarehe 11 mwezi Juni, sasa ameubadilisha na akasema kuna kitu ambacho ningependa kuongeza.
Tena.
Aliubadilisha kwa sababu gani? Mwanzo anasema kwamba aliona kwa maafisa wengine waliokuwa kituoni na kwa maafisa wengine ambao wamekamatwa kuhusiana na swala hili, wote ni kama wanajaribu kumsukuma yeye awe ndiye atawajibikia kifo cha Albert Ojwang. Lakini anasema hapana, mimi sasa niko tayari kumwaga mtama, mimi nitasema kile ambacho nakijua.
Sikufi peke yangu.
Na ujumbe wake wa hivi punde ameuandika na kusema kwamba DIG Eliud Lagat, naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat, ndiye aliyekuwa na maagizo ya moja kwa moja. Kamwagiza nani? Kamwagiza OCS aliyekuwa anasimamia ama anayesimamia kituo cha Central, anaitwa Samson Talam. Huyu naye Talam baada ya kupewa maagizo akajiuliza ni nani ambaye maagizo haya yatatekelezwa kwa urahisi, nani ambaye atatekelezwa kwa urahisi. Akamtambua huyu James Mukhwana kwamba wewe hata kama muda wako wa kuondoka baada ya kufanya kazi mchana umefika, nitakupa wajibu, kuna kibarua ambacho nataka tukifanye saa 2. Kulingana na huyu Mukhwana anasema saa 2 jioni kuna mgeni ambaye ataletwa hapa, kuna mtu ambaye ataletwa hapa, na haya ni maagizo ya nani? Ya DIG. Kumbuka naibu inspector general wa polisi ni mtu aliye na cheo cha juu sana. Huyu ni mdosi.
So OCS ndio anaambia Mukhwana
Yeah. Yes, kwa sababu kuna maagizo yametoka kwa DIG, hayakuja direct kwa Mukhwana, ila yalikuja kwa Samson Talam ambaye ndiye alikuwa OCS wa Central.
kutoka juu. Central.
So huyu OCS anamwambia Mukhwana, nimepewa maagizo mimi kama OCS wako kwamba kuna mgeni ambaye analetwa saa 2 na anafaa kushughulikiwa. Kwa maneno yake huyu witness ama shahidi ukipenda, anafaa kushughulikiwa. Tafuta wafungwa walio katika rumande katika ile Central. Tafuta,
Amefafanua kushughulikiwa. Unajua isikuwe kama ile aweka taya. Amefafanua kushughulikiwa ni kushughulikiwa vipi?
tulia. Kamwambia nataka utafute wafungwa watakaomshughulikia akiletwa pale ndani. Hilo swali umeniuliza, huyu Mukhwana akaliuliza, kumshughulikia vipi?
Vipi?
Maagizo yakawa kwamba ashughulikiwe kiasi cha kupelekwa hospitali. Unaelewa? Apate majeraha yatakayofanya apelekwe hospitali, sio kuchunwa, sio kugongwa visigino kidogo, sio kutishwa. Maagizo direct yakawa kwamba huyu alikuwa ashughulikiwe kiasi cha kupelekwa katika hospitali. Kisha asema huyu Talam alimpa shilingi 2,000, pesa ambazo angewapa wale mahabusu kumshughulikia.
Kila mtu 2,000 ama total.
No, zile pesa ambazo amezizungumzia nilipewa shilingi 2,000. Just 2,000. 2,000 ni pesa kidogo sana. Shilingi 2,000. Sijui kama ni 2,000 kwa kila hawa wanne ambao waliwatambua, ambao aliwapa ile kazi ya kumshughulikia huyu jamaa na kadhalika. Kisha huyu jamaa akaletwa saa 3 katika kituo, akawekwa katika seli. Seli ikafungwa. Sasa hao wale wafungwa wakapelekwa mle ndani, akashughulikiwa. Sasa huyu Mukhwana anasema kwamba maagizo ya awali hayakuwa kumuua Albert Ojwang. Ni maneno yake kulingana na kile ambacho anakisema. Anasema pole kwa familia, maagizo ya awali hayakuwa huyu jamaa aage dunia, yalikuwa ashughulikiwe kiasi cha kupelekwa hospitali. Sasa yale maswali ambayo umeyauliza pale yanaelezea ni kwa nini tukaona hali ya kuchanganyikiwa kidogo miongoni mwa maafisa walio katika ngazi ya juu zaidi katika idara ya polisi. Kisha baada ya swala hili kuchipuka tena, tuliona idara zima ya polisi ikijaribu kuwachanganya Wakenya, kwa sababu hapa mambo yamegeuka, mambo yameenda mrama, mambo yameenda kinyume na mipango ya hapo awali. Ndio maana tukasikia jamaa ama mshukiwa huyu amejigongesha ukuta akaaga dunia.
Mara maafisa waliokuwa na kagua kagua usiku kule walipata mtu ambaye amezirai katika seli yake, wakampeleka katika hospitali ya Mbagathi. Ni suspect wa kwanza kabisa ambaye alikamatwa wakati wa na uchunguzi huu kuhusu kifo cha Albert Ojwang uliokuwa unaendeshwa na IPOA. Ujumbe wake wa awali aliotoa tarehe 11 mwezi Juni, sasa ameubadilisha na akasema kuna kitu ambacho ningependa kuongeza.
Tena.
Aliubadilisha kwa sababu gani? Mwanzo anasema kwamba aliona kwa maafisa wengine waliokuwa kituoni na kwa maafisa wengine ambao wamekamatwa kuhusiana na swala hili, wote ni kama wanajaribu kumsukuma yeye awe ndiye atawajibikia kifo cha Albert Ojwang. Lakini anasema hapana, mimi sasa niko tayari kumwaga mtama, mimi nitasema kile ambacho nakijua.
Sikufi peke yangu.
Na ujumbe wake wa hivi punde ameuandika na kusema kwamba DIG Eliud Lagat, naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat, ndiye aliyekuwa na maagizo ya moja kwa moja. Kamwagiza nani? Kamwagiza OCS aliyekuwa anasimamia ama anayesimamia kituo cha Central, anaitwa Samson Talam. Huyu naye Talam baada ya kupewa maagizo akajiuliza ni nani ambaye maagizo haya yatatekelezwa kwa urahisi, nani ambaye atatekelezwa kwa urahisi. Akamtambua huyu James Mukhwana kwamba wewe hata kama muda wako wa kuondoka baada ya kufanya kazi mchana umefika, nitakupa wajibu, kuna kibarua ambacho nataka tukifanye saa 2. Kulingana na huyu Mukhwana anasema saa 2 jioni kuna mgeni ambaye ataletwa hapa, kuna mtu ambaye ataletwa hapa, na haya ni maagizo ya nani? Ya DIG. Kumbuka naibu inspector general wa polisi ni mtu aliye na cheo cha juu sana.
So OCS ndio anaambia Mukhwana
Huyu ni mdosi. Yeah. Yes, kwa sababu kuna maagizo yametoka kwa DIG, hayakuja direct kwa Mukhwana, ila yalikuja kwa Samson Talam ambaye ndiye alikuwa OCS wa Central.
kutoka juu. Central.
So huyu OCS anamwambia Mukhwana, nimepewa maagizo mimi kama OCS wako kwamba kuna mgeni ambaye analetwa saa 2 na anafaa kushughulikiwa. Kwa maneno yake huyu witness ama shahidi ukipenda, anafaa kushughulikiwa. Tafuta wafungwa walio katika rumande katika ile Central. Tafuta,
Amefafanua kushughulikiwa. Unajua isikuwe kama ile aweka taya. Amefafanua kushughulikiwa ni kushughulikiwa vipi?
tulia. Kamwambia nataka utafute wafungwa watakaomshughulikia akiletwa pale ndani. Hilo swali umeniuliza, huyu Mukhwana akaliuliza, kumshughulikia vipi?
Vipi?
Maagizo yakawa kwamba ashughulikiwe kiasi cha kupelekwa hospitali. Unaelewa? Apate majeraha yatakayofanya apelekwe hospitali, sio kuchunwa, sio kugongwa visigino kidogo, sio kutishwa. Maagizo direct yakawa kwamba huyu alikuwa ashughulikiwe kiasi cha kupelekwa katika hospitali. Kisha asema huyu Talam alimpa shilingi 2,000, pesa ambazo angewapa wale mahabusu kumshughulikia.
Kila mtu 2,000 ama total.
No, zile pesa ambazo amezizungumzia nilipewa shilingi 2,000. Just 2,000. 2,000 ni pesa kidogo sana. Shilingi 2,000. Sijui kama ni 2,000 kwa kila hawa wanne ambao waliwatambua, ambao aliwapa ile kazi ya kumshughulikia huyu jamaa na kadhalika. Kisha huyu jamaa akaletwa saa 3 katika kituo, akawekwa katika seli. Seli ikafungwa. Sasa wale wafungwa wakapelekwa mle ndani, akashughulikiwa. Sasa huyu Mukhwana anasema kwamba maagizo ya awali hayakuwa kumuua Albert Ojwang. Ni maneno yake kulingana na kile ambacho anakisema. Anasema pole kwa familia, maagizo ya awali hayakuwa huyu jamaa aage dunia, alikuwa ashughulikiwe kiasi cha kupelekwa hospitali. Sasa yale maswali ambayo umeyauliza pale yanaelezea ni kwa nini tukaona hali ya kuchanganyikiwa kidogo miongoni mwa maafisa walio katika ngazi ya juu zaidi katika idara ya polisi. Kisha baada ya swala hili kuchipuka tena, tuliona idara zima ya polisi ikijaribu kuwachanganya Wakenya Kwa sababu hapa mambo yamegeuka, mambo yameenda mrama, mambo yameenda kinyume na mipango ya hapo awali. Ndio maana tukasikia jamaa ama mshukiwa huyu amejigongesha ukuta akaaga dunia. Mara maafisa waliokuwa na kagua kagua usiku kule walipata mtu ambaye amezirai katika seli yake, wakampeleka katika hospitali ya Mbagathi. Hospitali wale maafisa wa hospitali wanatoka haraka haraka, wanatafuta ile stretcher, anaekelewa pale mgonjwa anakimbizwa mle ndani. Ujumbe wa hospitali mwanzo ukawasema kwamba tulipokea maiti. Usimamizi wa hospitali ulikuwa umesema tulipokea maiti, kinyume na taarifa za polisi za hapo awali kwamba tuliletewa mgonjwa na akaaga dunia wakati akitibiwa. Hospitali ikafafanua kwamba tuliletewa mtu ambaye hakuwa anapumua. Na kwa kweli zile kamera za CCTV zikaonyesha kwamba huyu jamaa gari liliegeshwa kando, maafisa wa polisi wakatembea pole pole tu, aste aste. Mmoja wao alikuwa kwenye simu yake nyakati zote, anapiga simu, anaingia ndani, anatoka. Kisha baada ya dakika kama 5-10 hivi ndo wakatafuta ile stretcher ya kubebea mwili. Mwili unaonekana ukibebwa kutoka lile gari, wapelekwa tu pole pole tu pole pole tu, unaingizwa mle ndani. Sasa unaelewa ni kumaanisha kwamba idara zima ya polisi ilichanganyikiwa baada ya huyu Albert Ojwang kuaga dunia. Mipango ya awali haikuwa aage dunia, na ndio maana sasa unaona ni story gani, yani inatafutiwa sasa maelezo ambayo yatatolewa kujaribu kuelezea kifo chake, lakini kila mara, kila wakati polisi wakijaribu kupeleka Wakenya hivi, mambo mengine yachipuka upande ule mwingine, na ndio maana kulikuwa na hata kuharibiwa kwa kamera za CCTV pale Central. Ndipo matukio yote haya, akiletwa mshukiwa, akitolewa akiwa maiti, mambo yote haya yapate kuzimwa kabisa. Ndipo uchunguzi ukifanywa na IPOA ama mamlaka nyingine yote, hakuna afisa wa cheo cha juu katika kituo cha Central atajipata na lawama. Lakini sasa mambo yazidi kugeuka.
Kuna swala lingine ibuka, maanake unajua mara ya kwanza lawama ilikuwa imewaendea wale maafisa waliomwendea Homa Bay. Kufikia sasa ni yapi kuhusiana na hao? Inadhihirika wazi kwamba pengine si wao, pengine maanake watu walikuwa wanaona kama wao ndio walimpiga, pengine hata aliletwa kwenye kituo akiwa katika hali mahututi, pengine wao ndio walimdhulumu, wengine wakaanza kusema alipelekwa Karura na kadhalika. As far as wale maafisa walimleta kutoka Homa Bay mpaka huku, ripoti ni zipi?
Sasa ule uchunguzi sasa ndio wafanywe vizuri. Na kumbuka hapa idara zima ya DCI imejiondolea lawama. Ukimsikiliza yule Mohamed Amin wakati akizungumza, alieleza wabunge katika bunge la Senate na akaeleza pia kamati ya usalama katika bunge la kitaifa kwamba hawakufanya kosa lolote, ila wao walikuwa wanafuata maagizo ya kumleta mshukiwa hapa Nairobi kutoka kituo kimoja cha polisi ule upande ule wa Homa Bay. Lakini kuhusishwa kwa wale maafisa moja kwa moja katika mauaji ya huyu Albert Ojwang, hili swala halijapata kuwekwa wazi. Madai kwamba aliuawa nje ya kituo cha polisi cha Central kisha kaletwa mle, madai yale hayajapata mwanga, hayajapata kuthibitishwa rasmi. Lakini kile ambacho ni vizuri tukiweke hapa Ateya ni kwamba DCI haiwezi ikajiondolea lawama moja kwa moja. Hawezi kusema kwamba yote yaliishia katika Central, waliokuwa wana man Central wajibu maswali. Kwa sababu gani? Huyu DIG Eliud Lagat, huyu naibu inspector general wa polisi, kwa cheo chake cha juu kile, alikuwa na malalamishi dhidi ya Albert Ojwang. Malalamishi yenyewe yakawa kwamba anamharibia jina kwa kuchapisha taarifa ambazo si za kweli, right? Malalamishi yale Ateya hayajapata kunakiliwa katika kituo chochote cha polisi rasmi. Unapohisi kwamba umechengwa mahali, wewe ukiwa afisa wa cheo cha juu, afisa wa cheo cha chini, afisa wa cheo cha kadri, ukiwa na malalamishi yote yale dhidi ya mkubwa wako, dhidi ya yeyote yule, unafaa kuyawasilisha moja kwa moja, unafaa kuandikisha ile statement katika kituo cha polisi kilicho karibu nawe. Na ndio maana visa vyote ambavyo tunakabiliwa navyo kama Wakenya wa kawaida, lazima ufike kwenye kituo cha polisi na kuandikisha statement. Kufikia sasa Hakuna statement yoyote ambayo imeandikishwa rasmi na DIG Eliud Lagat akiteta kwamba ameharibiwa jina na washukiwa ambao wanahisi wamemchafulia jina ni hawa na hawa na hawa, na nature ya zile taarifa ambazo zilichapishwa ambazo anadai ni za uongo. Pale ni kosa la kwanza kabisa, lakini ni kitengo cha DCI chini yake Mohamed Amin kilichowatuma maafisa waliomkamata huyu mshukiwa kule Homa Bay na akaletwa hapa Nairobi. Ni sababu zipi zilifanya asishtakiwe katika maeneo ya Homa Bay ikabidi aletwe hadi hapa Nairobi? Ina maana kwamba huyu idara zima ya CID ilikuwa pia inapokea maagizo kutoka kwa naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat. Sasa pale kama kuna yule anayetoa maagizo, hata wale wanaopewa maagizo wakifanya kazi ambayo itaishia kifo ama ukiukaji wa sheria za nchi, pia nao hawezi kujiondolea lawama kusema kwamba mimi niliambiwa, mimi nilitumwa na mkubwa wangu. Lazima maswali yote yapate kujibiwa. DCI na maafisa ambao walimleta huyu Albert Ojwang kutoka kule Homa Bay hadi hapa Nairobi, lazima pia nao wapate na kuulizwa maswali, wapate kujulikana majina yao ni kina nani, na bila shaka majina yale yalitajwa na IPOA wakati wakiwa katika mbele ya kikao cha Senate. Yule naibu wake Isaac Hassan alikuwa anaelezea, ama sio, alikuwa anaelezea majina ya wale waliomleta hapa Nairobi. Pia nao itabidi wajibu maswali, waseme tulipewa maagizo na nani, jukumu letu lilikuwa lipi, ilikuwa vipi hadi hapa Nairobi. Kama kweli watasema walimleta Albert Ojwang na kumweka katika kituo cha polisi cha Central akiwa mzima, akiwa tu hana tatizo lolote.
Ongea wakitoa hisia mbalimbali, wengine mpaka karibu washikane na mashati, lakini hebu tumsikie Junet.
We have lost a very young, prominent young boy.
Hapo ndo tumefika sasa. Yaani mauaji yachukuliwa sijui ni kama mzaha mzaha tu. Huyu ni kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed. Anapozungumzia loosely tu kwamba kama wanataka kuleta siasa katika haya mambo, kamuue mtoto wako and mourn them. Yaani muue mtoto wako na umuomboleze. Yule ni matamshi ambayo yanaonyesha namna tuwachezea maisha ya Wakenya. Hatuheshimu maisha hata kidogo. Atoa matamshi kama yale tukiwa na baba Meshack Opiyo Ojwang ambaye aomboleza kifo cha mtoto wake, hajamzika, hajapata majibu kutoka kwa serikali. Kisha kule bungeni tusikie matamshi kama yale. Kisha tazama mzaha mwingine hapa Ateya, kwamba technician ambaye amekamatwa na ambaye alikuwa amefikishwa mahakamani hapo jana, ambaye aliharibu kamera za CCTV pale Central ili kuharibu ule ushahidi ama kuondoa ule ushahidi ambao ungewaweka matatani viongozi na wasimamizi wa kituo cha Central, alilipwa shilingi 3,000 peke yake. Kulingana naye alilipwa shilingi 3,000. 3,000 unaweza kulinganisha na maisha ya mtu. Yaani ndo nasema maisha si mauaji si sawa. Hakuna mtu ambaye anafaa kuuawa kwa milioni 1, bilioni 1 na kadhalika, kwa gharama yote ile.
Kwa gharama yote ile.
But just imagine wapewa shilingi 3,000 waharibu ushahidi ambao ungewang'ata watu ambao walichangia mauaji ya mtu. Kisha shilingi 2,000 kama ulivyouliza, kupewa mahabusu shilingi 2,000, just 2,000. Mahabusu kupewa shilingi 2,000 wamuue mtu ama wamshughulikie mtu kiwango cha kumpeleka katika hospitali. Yaonyesha namna, yani ukiwa na shilingi 5,000 ama shilingi 10,000 kuna mengi sana ambayo unaweza kuyafanya, mambo ambayo ni uchafu na impunity ambayo nani aliyekuwa jaji mkuu David Maraga anazungumzia pale. Yani inaonyesha namna twakosea heshima maisha ya Wakenya, na iwapo yangekuwa ni mauaji ya mtu ambaye ana cheo cha juu, afisa ambaye ni wa cheo cha juu zaidi, tungekuwa tunazungumzia mambo tofauti. Ni kwa nini tukaona halahala sana ya kuchunguza na kupata waliotekeleza mauaji ya mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were? Ni kwa nini tukaona ile haraka haraka mpaka sasa hivi tunapozungumza tunao washukiwa tayari mahakamani, kesi inaendelea. Sasa hivi tumzungumzia mwalimu ambaye ni wa cheo cha chini sana, yani ni tumuita Mkenya wa kawaida, mfanyakazi wa kawaida. Ndio hapa sasa ambapo tunaona ni kujaribu kufunika ukweli. Mwisho wa siku Ateya, ukweli utabainika tu.
Ukweli utabainika, na ndio manake nikasema kwamba tupatie vyombo vya usalama, ukipenda asasi za usalama, nafasi, mahakama zetu zifanye kazi, ziweze kutenda haki, manake tayari kesi tumeona tayari wako mahakamani, baadhi ya washukiwa tayari wamefikishwa mahakamani, wanaohusika wakaweza kuomba muda, wengine wazuiliwe zaidi ili wasiweze kuyatafiliana na uchunguzi. Lakini cha kimsingi vile ambavyo hata babake Albert alisema, anachoomba ni haki itendeke, iweze kufichuliwa waliomua mwanawe ni akina nani, na kama kwa hakika kulikuwa na kosa, lilikuwa kosa ambalo lingefanya mtoto wake akawawe. Tunajua kwamba mahakama zetu zitafanya kazi na vyombo vyote vya usalama viko ange kuhakikisha kwamba tunaweza tukabaini kulitokeani katika kifo cha Ojwang. Ni kikao cha Jambo Kenya, wewe unasemaje kama Mkenya? Simu za moja kwa moja, tutachukua simu 2 3 4 kabla turukie tuende kwenye hoja yetu nyingine, ambayo pia vile vile katika muktadha huo tumeona viongozi wa ODM wakighadhabishwa wakisema kama haya ndio mambo tutajiondoa kwa broad based government. Je, wana uwezo ama ni vitisho tu? Na pia vile vile ningependa tunapochanganua tujiulize suala nzima la kifo cha Ojwang. Pia vile vile kuna watu wanajitafutia mileage, umaarufu wa kisiasa katika suala nzima kufuatia kifo cha Ojwang alivyodai Junet. Wacha tuchukue kwanza simu zenu na maoni yenu. Jambo Kenya.
Ingekuwa ni vyema pia tujiulize ni jambo lipi hili ambalo alilichapisha huyu Albert ambalo lilifanya watu wakakasirika.
Yes, alifanya nini?
Ni ujumbe gani ambao alikuwa anausukuma? Ni kitu iwe alikuwa anafanya kibinafsi yeye kama Albert Ojwang, ama alikuwa anafanya kwa niaba ya mtu mwingine, lakini ni ujumbe upi ambao alikuwa anajaribu kupitisha kupitia mitandao ya kijamii, kupitia akaunti yake ya X, ambao uliwakwaza watu ambao walihisi huyu amepita mipaka.
Anatumiwa pia na
Ni vizuri tuanzie pale katika uchunguzi na katika kubaini kini hasa cha uamuzi wa kumshughulikia kiwango cha kupelekwa katika hospitali ulikuwa ni upi, ni kipi hiki ambacho alikuwa anajaribu kukisukuma. Na ukisikiliza because zile jumbe zake ziliweza kuondolewa baadaye, ziliweza kuwa deleted katika harakati za kuficha ukweli. Wanaojua na waliokuwa wanamfuatilia walikuwa wanasema yeye alikuwa anaeleza kuhusiana na uchafu ulio katika kitengo kizima cha idara ya usalama. Naelewa alikuwa anaelezea kuhusiana na ufisadi ambao umekita mizizi katika idara ya usalama, na alikuwa na details ambazo alikuwa anaziweka pale. Uwe ni ukweli ama yale yawe ni madai tu, ni vizuri ibainike kama kweli aliyokuwa anasema ni ya kweli. Lakini hata kama huyu anayechangia hapa atasema ni vizuri mitandao itumike vizuri, iwapo Ateya utaandika jambo ambalo si la kweli kunihusu, sasa pale hatua ambayo nafaa kuichukua sio kukushughulikia kiwango cha kupelekwa katika hospitali. Si tuna sheria zetu za defamation.
sheria ichukue mkondo.
Sheria ichukue mkondo wake, na malalamishi tumesema hapa ni mengi sana ambayo yamekuwa yakitolewa dhidi ya wadogo, dhidi ya wakubwa, na tumeona wakubwa kwa wadogo wakifika mahakamani na kupata haki yao. Hivi mitandao sawa itumike vyema, lakini pia unapopata kwamba mitandao imetumika visivyo na unahisi kwamba hapa nimekosewa, basi malalamishi yanafaa kupelekwa moja kwa moja katika idara ya mahakama ama katika kituo cha polisi, kesi yenyewe ipate kuwasilishwa mahakamani. Namba 2, ateni vizuri tuangalie hapa kuna levels mbili. Maafisa wa ngazi ya chini ambao wanapewa maagizo na wakubwa zao. Tunaposema sheria ichukue mkondo wao, sheria hapa ni msumeno ya kata
Kuwili.
kweli, wadogo kwa wakubwa basi wachukuliwe hatua kwa kiwango sawa. Tusione wa maafisa wa cheo cha chini, constables na kadhalika, waliopewa maagizo ya moja kwa moja wakifikishwa mahakamani na kutakiwa kujibu maswali, lakini walio pale juu katika zile ofisi za juu kabisa waliokuwa wanataka kutimiza ajenda fulani za kibinafsi kwa mfano, ama waliokuwa wanakwazwa na yale ambayo alikuwa anaandika huyu Albert Ojwang, wakisalia katika ofisi zao, wakisalia huru, wenzao wadogo wakitumikia vifungo gerezani.
Kikao cha Jambo Kenya, unasemaje kama Mkenya? Ujumbe wako ni kwa 22106, hashtag ni Jambo Kenya. And by the way, Rais alitoa milioni 2 kwa familia kuwasaidia katika maandalizi ya mazishi na kumpa mpendwa wao heshima za mwisho. Akatoa milioni 1 kwa mujibu wa taarifa former Prime Minister Raila Odinga na baadhi ya miongoni mwa Wakenya wengine ambao walichanga. Kuna wale Wakenya walichanga kupitia njia ya simu na kadhalika kuhakikisha kwamba familia hiyo inajikimu kumpa heshima za mwisho. Wewe Mkenya unasemaje? Maanake pia vile vile niliona Wakenya mbalimbali wakizungumza kwenye mtandao baada ya taarifa kwamba rais ametoa milioni 2, former Prime Minister ametoa milioni 1. Kuna maoni kinzani, wewe unasemaje? SMS ni kwa 22106. Tarudi hivi punde.
Siasa hizo.
Siasa ziko ndani pia.
Siasa hizo.
Manake alikuwa nimeuza Lincoln, manake kuna madai kwamba kuna wale anatumia nafasi hii kifo cha Ojwang pia kutokelezea na kusema eh?
Na unajua kwa mwanasiasa kile chochote ambacho kinaweza kupatia umaarufu unakitumia.
Hata kifo.
Na kama ni kifo cha Ojwang kitakusaidia kukua maarufu zaidi, unatumia hicho kifo. Lakini kabla nifike huko Ateya, ni kwamba Ojwang ni wengi sana ambao wanakufa katika vituo vya polisi. Ni wengi sana ambao inakisiwa kwamba polisi, maafisa wa polisi wamehusika kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba wanapotea ama wanafariki. Lakini alivyosema seneta mmoja ni kwamba ilichukua kifo cha mtoto wa Farao wa kwanza, ndio Farao akasema, wacha niwachilie hawa waondoke. Kama kifo cha Ojwang kitahakikisha kwamba kuna mabadiliko ya kina katika idara ya polisi, basi wacha tutumie hicho kifo cha Ojwang kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko. Kama hicho kifo cha Ojwang kitahakikisha kwamba DIG Langat si ati ana step aside ama kutoka kwa muda, lakini anajiuzulu, kwamba Amini pia anajiuzulu, yule wa DCI, kwamba wote hawa wanajiuzulu ili kuhakikisha kwamba basi watu ama maafisa wa serikali wanachukulia kwa uzito yale majukumu ambayo wanapewa, kwa sababu kwa sasa ni kwamba walikuwa wamezoea kwamba watacheza tu, alafu wanahabari watazungumzia wiki moja alafu wanapotea. Lakini hiki kifo cha Ojwang, kama hata wanahabari hawangezungumzia hatungejua. Kuna tathmini mingi sana kwa ni vipi kifo hiki kilifanyika. Wengine wanasema alifariki Karura, wengine wanasema Mukhwana ndio alijitokeza jana akasema ni mabusu, wengine walimpiga. Kuamini haya mambo yote kidogo itakuwa ngumu, kwa sababu Mukhwana anajaribu kuondolea polisi lawama, anasema sio sisi tuliua, tulifacilitate tu. But kuna baadhi pia wanasema kwamba ni polisi walihusika moja kwa moja katika kumtandika huyu Mukhwana, huyu Ojwang hadi akafariki, alafu akamleta katika ile sel. Kwa hivyo itakuwa ngumu, na sasa jukumu ni kwa IPOA kuhakikisha kwamba wanatafuta ukweli. Kama ile CCTV, wanatafuta CCTV kwa kuonyesha iwapo Ojwang alifika akiwa salama ama alikuwa ashapigwa, kwa sababu kuna hiyo pia taarifa kwamba alikuja kama amepigwa. Kuna baadhi hata polisi wakakataa kumweka katika ile sel. Kwa hivyo ni ukweli lazima utabainika, na haya maswala tuone kwamba Talamu naye anasema nini. Unajua Mukhwana ashasema yake, Talamu anasema nini, lakini kufikia sasa Lagat pia anafaa kuwa ameandikisha taarifa kwamba hata unajua tunaambiwa kwamba hata ile complaint aliyotoa hakutoa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hiyo complaint ukitaka, kama nimekukosea Tea, hauendi au upigii DCI direct kusema Obuya amenikosea, shika yeye, unapeleka kwa police station, inaandikishwa OB number ndio hii, umecomplain, alafu ndio hiyo process ya kuanza kuchunguza iwapo nilikosa kweli ama sijakosa inafuatiliwa.
Na kuna kidogo tu nilipokuwa nikitazama makabiliano pale kotini baina ya mawakili wa washukiwa na kadhalika. IPOA ina
Unajua ubaya ni kwamba kile hata even the scene of crime iko katika kituo cha polisi. Kwa hivyo polisi hata wenyewe wanaweza sema hapa uingii na utaingia. Kwa hivyo ni muhimu kwa IG Kanja kuhakikisha kwamba IPOA wanapewa ile cooperation. Unajua kuna kwanga kwa polisi kuna kitu inaitwa blue code. Blue code ni ile unasema hata mimi unajua ushaishikwa na disc class. Mlikuwa mnaongea Kimarachi ama Kiluya.
Sema I gave it to Lincoln.
Sasa
Alafu kila mtu anasema si mimi, si mimi, si mimi. Sasa unajua tafadhali mchapo wote uko mbili mbili kushinda wewe upewe suspension. Kwa hivyo mnanyamaza wote, alafu mambo yanaisha hivyo.
What?
namsikiliza huyu mwenzangu hapo Obuya, kuna kitu ambacho amekisema akanichanganya. Eti IPOA ipewe uwezo na IG ili kufanya kazi yake vizuri. To fix DIG, you get? Ipewe uwezo na IG kumpeleka DIG nyumbani.
DIG nyumbani.
Unaona pale conflict, unaelewa?
Ati nimekupa uwezo unifute.
Sasa ukiuliza swali kama IPOA ina uwezo haina uwezo, inao uwezo kwa vitabu, lakini kesi yenyewe hii ambayo tuizungumzia, uchunguzi ambao IPOA inafaa kuufanya ni unawahusu watu ambao wako pale juu sana, unawahusu watu ambao sio afisa wa polisi wa kawaida. Hii si kesi ya maafisa wa polisi wa pale kitengo cha constable ambao labda wanaweza kushughulikiwa haraka haraka kwa usaidizi wa Inspector General wa Polisi Douglas Kanja, kwa usaidizi wa Mohamed Amin ambaye ni mkurugenzi anasimamia DCI na kadhalika. Tuwazungumzia mlalamishi ambaye alikuwa na cheo cha juu sana, mlalamishi ambaye amehusishwa moja kwa moja na kifo cha huyu Albert Ojwang, kutoka ile safari ya Homa Bay hadi hapa Nairobi na mwishowe kujaribu kuficha ukweli baada ya Ojwang kuuawa na kupelekwa hospitali akiwa tayari maiti. IPOA kazi ambayo itakuwa ngumu pale ni kupata ukweli wa mambo kwa kutegemea maafisa wa polisi ambao wako pale juu, because IPOA haiwezi kufanya kazi kivingine.
Maafisa wa polisi.
Witnesses watakuwa ni kina nani? Ikitaka stakabadhi zitatoka wapi? Niliona hapo jana wakijieleza mahakamani kwamba wana ile backup kidogo ya CCTV, waona kama watajaribu kuona kama zile taarifa ambazo zilitolewa zilikuwa deleted, wanaweza kuzipata zile picha zote na video ambazo zilikuwa zimenakiliwa pale. Huu uchunguzi utaona ukifanyika ndio, but nyakati zote tumeona IPOA ikizembea sana katika kushughulikia maafisa wa ngazi za juu ambao wanahusishwa na uhalifu. Kumbuka, si mara ya kwanza tumekuwa na visa kama hivi, kama anavyosema Obuya. Si mara ya kwanza tumeona vifo katika vituo vya polisi. Si mara ya kwanza tumeona utekaji nyara na extrajudicial killings zikiwahusisha maafisa wa usalama. IPOA imekuwa wapi nyakati hizi zote tangia wakati ilibuniwa mpaka sasa hivi? Tunaweza kusema ni maafisa wangapi walio na vyeo vya juu sana katika polisi, kuanzia OCPD, kuanzia regional commissioners, kuanzia maafisa kama DIG, IG ambao wamefikishwa mahakamani kwa mchango wa IPOA. Pale ndipo maswali yataibuka pale.
Wajua Lincoln, ukikaa na hawa maafisa wa IPOA wanasema kwamba moja wa matatizo ambayo wanakabiliana nayo kwanza ni ile ofisi ya ODPP, kwamba wanafanya uchunguzi wao, wanapeleka kesi katika ama faili katika ofisi ya ODPP, lakini unajua hawana uwezo wa kwanza kuushika ama kushtaki. Kwa hivyo wanataka sheria ibadilishwe ili wapewe huo uwezo kwanza. Kama wanajua ni polisi huyu ambaye ako na makosa, wanaenda kumshika. Unajua hata hii ya Ojwang walikuwa washafanya uchunguzi, lakini hawangeweza kushika. Walikuwa naomba IG Kanja, tafadhali tuhakikisha kwamba umeshika hawa watu wawili watatu ambao tunaona kwamba wanaweza kuwa ni wahusika wakuu katika hicho kifo. Hawana huo uwezo wa kushika. Na hii unajua sheria ilipoundwa mara ya kwanza ilikuwa imepatia IPOA uwezo mkubwa sana. Lakini kumbuka kuna yale mabadiliko ambayo yalifanywa kwa sheria, zile Security Amendment Laws, ile ilikuwa inaleta tafaruku nchini. I think ilikuwa mwaka 2014 ambayo ilifanywa mabadiliko na ikatoa nguvu nyingi sana katika idara ya IPOA. Kwa hivyo iwapo sheria itabadilishwa, iwapo watapewa nguvu zaidi, iwapo watapewa hata bajeti zaidi ili kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi huu, labda tunaweza pata matokeo.
Sasa
Lakini kwa sasa kidogo wamefinywa mahali, itakuwa ngumu sana kwao kuhakikisha kwamba kuna hata hii kesi ya Ojwang, najua ni kwamba ni venye wanahabari, ni venye yale mashirika ya kijamii yamezungumzia swala hili pakubwa.
Goodwill.
Kuna kesi zingine ambazo zinafanyika ambazo kidogo zinaachiliwa tu na IPOA hata ichunguzi. Kwa sasa tukizungumza, kuna kifo Homa Bay katika cell ya polisi, wanasema kwamba alijinyonga. Hata sijui kama ushaikaa katika cell. Cell ukiingia unatoa mshipi, unatoa kiatu, hata huwezi ingia na shoelaces. Sasa unajinyonga vipi, na shati ama na vipi?
Sasa walio mamlakani, nia njema ya kufanya idara ya polisi ijisimamie kama kitengo huru ndio twakosa hivi kwamba hakuna wengi wa marais wanaoingia pale, hakuna wengi wanaosimamia bunge la kitaifa na seneti na kadhalika na vitengo vingine ndani ya serikali ambao wangependa idara ya polisi ifanye kazi yake kumtumikia mwananchi.
Barabara ambayo imekuwa ikitumika ni ile ambayo inafanya idara ya polisi itumikie utawala ulio mamlakani, so that wanakuwa ni watu wa kupewa maagizo. Sasa IPOA itapewa nguvu kivipi ndipo iweze kuchunguza na kuangalia kwamba polisi wanafanya kazi yao vyema? Upande mwingine, maafisa walio katika executive kwa mfano, wakitaka sana idara ya polisi ambayo itatutumikia sisi kama serikali iliyo mamlakani. Naelewa. Sasa IPOA itapewa tu nguvu na kufanya kazi yake inavyopasa kisheria iwapo tuna nia njema ya serikali kuja upande wa mwananchi, kuchapa kazi yake, kumhudumia mwananchi. Lakini almradi tuona idara ya polisi ambayo kazi yake ni pambana na upinzani kwa njia yote ile, pambana na viongozi ambao wanataka kukashifu serikali, pambana na Cleophas Malala akijaribu kuleta mambo kuhusiana na kukosoa serikali, pambana na wanaharakati, pambana na civil society na kadhalika, pambana na waandishi wa habari wakileta kichwa.
Wanahabari.
Tumeona hata maafisa wa polisi wakilenga waandishi wa habari moja kwa moja, kuwachapa tu vizuri. Homa Bay tuliona vile mambo yalivyokuwa wakati wa Madaraka Day, right? Hii ni njema ndio twakosa. Ikipatikana basi tutakuwa na mabadiliko. Kisha kuna unafiki kidogo kwa wale ambao ni viongozi wa upinzani ambao wamecheza beti zao pale wanaposema kwamba sisi kama viongozi wa upinzani wa ODM tutafikiria upya huu uhusiano wetu na UDA. You see, ukiamua kushirikiana na viongozi wa serikali, ukitia saini makubaliano kwamba tungependa tushirikiane na serikali ya UDA, basi mazuri ya UDA utayafurahia ndio, lakini matope iwapo yapo, kuwa tayari kupakwa matope.
Hata wewe pakwa.
Hakuna lingine Ateya. Na tumeona malalamisho ambayo tulikuwa nayo hapo awali ya huyu gavana wa kule maeneo ya Siaya James Orengo, ambaye alikuwa anasema hapana, hii serikali ambayo hii imesababisha vifo vya Gen Z wengi hivi mwaka jana, hii serikali ambayo imeshutumiwa kwa utekaji nyara na watu kupatikana wameaga dunia ama wanaachiliwa baadaye baada ya kuteswa, hii serikali lazima tuikosoe, tusiwe flower girls, tuwe watu ambao tuna uhuru wa kusema la. Mwingine ambaye amekuwa pale mstari wa mbele ni Edwin Sifuna, huyu ambaye ni seneta hapa Nairobi. Pia naye umemsikia pale akisema kwamba hii MOU kama kazi ndio hii.
Tararua tachoma hii.
Yeah, but lakini anasemaje Raila? Kiongozi wa ODM aliyepeleka ODM serikalini asemaje? Hisia zake zipi? Atoa milioni 1, rais atoa milioni 2. Lakini ushirikiano huu wamaanisha nini kwa viongozi wa upinzani ambao hapo awali walionekana kutetea umma, walionekana kutetea vijana, walionekana kuandamana kupinga ufisadi na kadhalika?
In short unasema kuna tu mtu mmoja ataamua kama broad based government inaendelea ama hapa, hawa wabunge hawa wapige.
Exactly. Exactly. Ndio naita unafiki, ndio naita unafiki.
Edu, umesikia?
Nadhani zungumza kuunga serikali mkono kwa nguvu ni Raila anazungumza.
Jua nini?
Sifuna akizungumza kupinga ama kupiga serikali ni Raila anazungumza. Nadhani Raila baada ya yale makubaliano aliyofanya na Rais Uhuru Kenyatta mstaafu, na akaingia kwa serikali sana na akapakwa tope pakubwa mpaka ikafanya hakushinda ule uchaguzi wa mwaka 2022. Nadhani ameenda pale na miguu miwili sasa. Anataka kukosoa serikali na bado anataka kula kutoka kwa serikali. Iwapo hilo litamsaidia kisiasa sijui, lakini kidogo naamini kwamba Sifuna akizungumza ni Raila anazungumza, na pia naamini kwamba Gladys Wanga ama Junet Mohamed akizungumza bado ni yule yule Raila anazungumza. Bado anataka kula serikalini, lakini mpaka pia anataka kuonekana kwa Wakenya kwamba mimi ni yule yule ambaye naweza watetea, na ndio sababu unaona Sifuna akizungumza. Tulikuwa unajua kama haingekuwa Raila anazungumza Ateya, kwa sasa hivi Sifuna angekuwa ODM. Unakumbuka Margaret Lagat, unakumbuka Ababu Namwamba walipojaribu kuzungumza lugha ambayo sio ya Raila, walitolewa ODM haraka sana, mbio mbio.
Kwa hivyo tusimuone Sifuna kama mpinzani.
Sifuna akizungumza si mpinzani, anazungumza semi na ndimi ya Raila Odinga.
Raila hana
Baba hawezi ongea
ulimi wake umeganda.
Unajua baba, unajua kule Homa Bay walipokuwa nazika Ong'ondo Were, Sifuna alizungumza akasema hii serikali mambo haya ndio tunataka yafanyike. Baba aliposimama kuzungumza alisema nini? Sifuna akizungumza anazungumzia chama.
chama.
Kwa hivyo yeye ndio sauti ya chama. Na kama Sifuna hangekuwa anazungumzia chama, kwa sasa hivi Sifuna angekuwa ashatimuliwa ODM kitambo sana. Kwa hivyo ni Raila anajaribu pia, unajua pia ni kuweka President William Ruto on toes. Asione kwamba Tumeingia serikali sasa tuko sawa.
Sawa.
Unajua sasa hii Sifuna akizungumza Raila atasema okay, tukinyamaza wewe lete fanya hivi, fanya hivi kwanza.
Rais.
Tupatie hawa PS watano ama tupatie waziri wawili. Unaona? Alafu ongeza kitu, ongeza ndio tunyamaze.
Ongeza, ongeza ndio wanyamaze.
Kwa hivyo Sifuna akizungumza ni Raila anazungumza.
Haya, tunamalizia hivi. Nataka mniambie tu maoni yenu kuhusiana na tamko la rais. Eleweka vibaya ama anamaanisha kusema kwamba cannot hand over power kwa watu ambao hawana agenda. Agenda ni moja tu, one term.
Mwanzo Ateya, niseme yale ni matamshi ambayo yanaonyesha ziliko fikra za viongozi wetu, licha ya yale ambayo tumeyazungumzia kuanzia saa 1 kuhusiana na kifo cha Albert, licha ya demands ambazo Wakenya wamekuwa nazo, licha ya hata bajeti kusomwa juma lililopita, hata siku 5 hazijaisha, akili za viongozi wetu ziko hapa hapa, mambo ya 2027 Agosti, nani atapata mamlaka, nani hatapata mamlaka. Rais anaangalia sana upinzani unasema nini, wakiitana kazi anafuatilia, wanaenda wapi, wanatoka wapi, mimi nami nitaenda upande gani, nitapeleka empowerment programs upande gani. Hapo ndipo fikra za viongozi wetu zipo. Ukisikia yale matamshi ambayo yako pale, hata ukiwasikiliza Profesa Kithure Kindiki akiwa kule Ukambani akimjibu Kalonzo Musyoka ama akimuinda Kalonzo Musyoka, unaposikiza Gachagua naye akizungumza kwa upande mwingine kuhusiana na yote yanaendelea serikalini, siasa za viongozi wetu ziko mbele, lazima fikra zao ziko kule 2027.
Tutachukua mamlaka vipi?
Lakini upande mwingine tunaona kuna masuala ya kimsingi sana ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya ambayo yanahitaji kutafutiwa jawabu. Kama kwa mfano swala hili zima la ukiukaji wa haki za Wakenya, mauaji ya kiholela, masuala kuhusiana na uchumi na kadhalika. Ni kweli alivyosema Gachagua kwamba rais aliye mamlakani haitarajiwi kikatiba kwamba atoe ama amkabidhi mshindi wa kiti cha urais mamlaka kwa kutaka kwake, sio yeye kuamua kama nitapeana mamlaka, sitapeana mamlaka. Kwa hilo DP wa zamani Gachagua ni kweli, kwa sababu tunaangalia sheria na ukweli ulipo, kwamba rais akashindwa kwenye uchaguzi na awe bado ana term nyingine ambayo angefanya ama angekuwa nayo ya miaka 5. Wakenya wakisema la kwa miaka yake ya 5 waseme ni one term, basi rais hana namna ya kukataa, hawezi kukataa na kusema kwamba kulingana na manifesto ya muungano wenu nikipiga hivi naona ni kama hamna plan, so sitawapatia vifaa vya uongozi. Pale hamna kitu kama hicho kisheria. Kile ambacho kipo pale ni mpangilio ambao umewekwa pale kuhusiana na ni namna gani utawala mmoja utapisha mamlaka kwa utawala mwingine, ni namna gani rais ataendelea na kipindi cha miaka 5 iwapo atapata ushindi na IEBC tangaza kwamba yeye ndiye alipata kura nyingi zaidi na pia amepata na kupita masharti yote ambayo yamewekwa pale kisheria.
Kwamba iwapo kutakuwa na namna hii namna hii katika uchaguzi, kunaweza kuwa na vita ya 2007 kitakuwa Christmas.
Ile 207 ni shadow tu.
Ni matamshi ambayo very dangerous utterances by the president. It was very dangerous utterance by the ex-DP Rigathi. Hata hii ya president ni mbaya sana. Ni matamshi ambayo yanaweza tumbukiza taifa katika vita ambavyo, kwa sababu kama mimi nimeshinda, labda mimi sio Rigathi, mimi ni opposition tu mwingine, ama Kukubo for example amesimama mara hii akashinda, unamnyima nini? Mbona umkazie kuingia ofisini? Kwa sababu kama Wakenya wameamua ni wewe, basi utakuwa wewe, whether una agenda ama hauna agenda. Kuna wengi ambao hawaamini agenda ya Rais William Ruto, lakini walimpatia kwa sababu alishinda, akapewa mamlaka, yeye ni rais. Iwapo Lincoln Njogu atashinda uchaguzi mkuu wa 2027, rais hana mamlaka kusema kwamba sikupi kwa sababu wewe hauna agenda. Hiyo haiambati kwa kisheria, hamna. Wewe Wakenya akishasema ni huyu, whether una agenda, whether umeamua utajenga choo 10 kila mwaka, hiyo ndio agenda yao. Wakenya wamekubali, ni sisi ndio tunataka wewe, wapewe mamlaka.
Sema asante sana, naona wanaspoti wanapiga njiramba. Nashukuru sana wenzangu, wacha tuone, manake tu ndio tumeanza safari hii, mchakato wa kutafuta haki kwa marehemu Ojwang na kwa familia yake. Wacha tuone, juma lingali mbichi, ndio tu Tuesday.
Naam. Naam.
Ndio tu, na kuna mambo mitaani mitaani.
Na leo kunafaa kuwe na maandamano, leo kunafaa kuwe na maandamano ya kushinikiza haki kwa Ojwang, kushinikiza baadhi ya maafisa wakuu serikalini kujiondoa.
Wewe wacha.
Kutokana na haya maafa.
Bado yapo. Mimi nafikiri kwamba wakati ame step aside ni hivyo.
Yapo. Stepping aside, unajua hawajui, wanasema kisheria hawajui stepping aside nini. Wanataka yeye kwanza ajiuzulu, kwanza IPOA iende ichukue statement kutoka kwake, iseme alihusika namna gani. Kuna baadhi wanashinikiza kwamba Amin, ile DCI boss, pia anafaa ajiuzulu kwa sababu kidogo wale maafisa ambao walifanya arrest kutoka huko Homa Bay kidogo wame hawaongelewi sana, wamefichwa, hata hatujui ni nani na mbona hawajashikwa wala kuandikisha taarifa. Kwa hivyo pia kuna maswala kama hayo.
So kuna hali ya 88.
Kuna 88 ambayo naam,
Hatujui.
Nakumbuka hata pia hata akatangaza kujiuzulu, sio mwisho wa safari bado. Hata akasema nimejiuzulu hapo, sio mwisho wa safari bado, kesi itamwandama.
Anafaa ingie kwa seli na kiatu moja.
Kikao cha Jambo Kenya, huyo ni Lincoln Njogu, Edno Buya, na kikao kila siku ya Jumanne saa 1 baada ya taarifa.
Radio Citizen.